Darasa la leo litazungumzia tarehe ya kuzaliwa na tabia yake. Kwa hiyo hii itakujulisha mengi zaidi kama utakuwa umejaliwa kuwa na watoto. Utaweza kuwatazama watoto wako ama wewe mwenyewe unaweza ukatazama wale ndugu zako ambao umezaliwa nao katika familia yako. Utatoa ushuhuda hapo chini ya hii video kwamba kile ulichoambiwa ni cha kweli ama sio cha kweli. Nazungumzia tarehe ya kuzaliwa na tabia yake, sio mwezi, tarehe tu. Kwa hiyo hapa tunatumia tarehe tu. Kwa ya kwanza kututembelea hapa, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia una like, una comment na pia kushare kwa watu wengine ili waweze kujifunza madarasa mbalimbali ambayo nimekuwa nikiyaweka hapa kila siku. Nitaanza kwa hawa waliozaliwa tarehe 1. Kama umezaliwa tarehe 1, basi ni mtu wa bahati sana na maisha yako yatakuwa ni marefu. Na mtu aliyezaliwa tarehe 2 atakuwa na bahati ya kupata vitu kwa urahisi pasipo kuhangaika ama uharaka. Hao ni watu wa tarehe 2. Na kwa wale ambao wamezaliwa tarehe 3, basi huyu mtu atakuwa ni mtu wa kupendwa sana na watu wenye uwezo. Na mtu aliyezaliwa tarehe 4 atakuwa ni mtu wa kuugua ugua kila wakati, na vifo vyao ni vya ghafla. Na mtu aliyezaliwa tarehe 5 ndoto zake zitakuwa ni za kweli, lakini atakuwa ni muongo sana. Kwa hiyo hawa watu wa tarehe 5 inatakiwa muwe na umakini sana. Na mtu aliyezaliwa tarehe 6 atakuwa na maisha marefu na ni mwenye afya njema. Hawa ongela zao. Kwa mtu aliyezaliwa tarehe 6 atakuwa na maisha marefu na ni mwenye afya. Na mtu aliyezaliwa tarehe 7 atakuwa na maisha marefu, lakini atakuwa ni mtu wa misukosuko kila mara. Na mtu aliyezaliwa tarehe 8 atakuwa ni mtu wa kiburi, yaani kila atakacho kifanya atafanikiwa. Na mtu aliyezaliwa tarehe 9 atakuwa na mafanikio na umri mrefu sana. Na huyu mtu aliyezaliwa tarehe 10 atakuwa na maisha marefu, mafanikio yake yatakuwa ni sehemu za mbali sana. Kwa hiyo hawa watu wa tarehe 10 wapendelee kazi za safari sana, watapata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kama umezaliwa tarehe 10 lakini unaona hupate mafanikio ukiwa umetulia, jaribu kusafiri kwenda sehemu za mbali hapa na pale, yaani shughuli zako ziwe za usafiri sana, utaweza kufanikiwa sana. Mfano kwenye biashara, kutoa vitu huku kupeleka huku, basi utapata mafanikio makubwa sana. Lakini mtu aliyezaliwa tarehe 11 atakuwa ni mcha Mungu sana. Kwa hiyo kama unaona ufanikiwe sana, jaribu kuegemea upande wa kimungu, utaona mafanikio makubwa sana. Mtu aliyezaliwa tarehe 12 atakuwa na maisha marefu kwa uwezo wa aliyemuumba. Pia kama uko upande wa pili unaona mambo hayaendi, basi muangukie yule aliyekuumba, utapata mafanikio makubwa sana. Lakini huyu aliyezaliwa tarehe 13 ndoto zake mara nyingi ni hutimia. Kwa hiyo kila ambacho unakipanga ama unakiota, basi mara nyingi sana kinakuwa kinatimia. Na huyu aliyezaliwa tarehe 14 atakuwa ni mtu wa kusikilizwa na watu sana mara kwa mara. Na huyu aliyezaliwa tarehe 15 atakuwa ni mtu wa kupata ajali za mara kwa mara. Kwa hiyo uwe makini. Na mtu aliyezaliwa tarehe 16 atakuwa ni mtu wa kupata mikosi ya mara kwa mara. Na Huyu aliyezaliwa tarehe 17 atakuwa ni mjinga mjinga au mpole kupita kiasi. Na huyu wa tarehe 18 atakuwa na tabia ya udokozi au uwizi. Na huyu aliyezaliwa tarehe 19 atakuwa dhaifu dhaifu mara kwa mara. Na huyu aliyezaliwa tarehe 20 atakuwa ni muongo muongo na mfitinaji. Yani huyu inatakiwa kuwa naye makini. Na watu wakiwa na mtu ambaye amezaliwa hii tarehe inatakiwa wawe makini sana. Na huyu mtu aliyezaliwa tarehe 21 atakuwa na uwezo wa kifedha na atakuwa na afya njema. Na huyu aliyezaliwa tarehe 12 atakuwa. Twende moja kwa moja kwa huyu mtu ambaye amezaliwa tarehe 22. Mtu aliyezaliwa tarehe 22 atakuwa ni mcha Mungu na atapendwa na watu katika tarehe hii, ni kama shehe ama ustazi ama mtu yoyote wa kuombea watu, basi atakuwa na nguvu ya uponyaji. Kwa hiyo wale waliozaliwa tarehe 22 wajaribu wawe wanajaribu kujitafuta. Na watu ambao wamezaliwa tarehe 23 ni watu ambao watakuwa na hii tabia. Kama mtu umezaliwa tarehe 23, basi huyu mtu atakuwa na hasira sana na atasaliti familia. Akitaka kuepukana na hii, ajitahidi kujizuia na hasira na atapenda kuishi mbali na familia. Na mara nyingi wanapenda sana kuishi mbali na familia zao. Au mkoa mbali ama nchi ya mbali. Kwa hiyo hawa mara nyingi huwa wanakuwa hivyo. Lakini tarehe 24 atakuwa ni mkarimu sana na ni mtu mwenye kupenda amani na asiyependa kuonewa, na yeye hapendi kuonea. Tarehe 25 atakuwa na roho mbaya sana, na hata akianzisha ugomvi ni lazima atumie silaha na kujeruhi, haoni kama ni vibaya. Kwa hiyo watu wa 25 mkae nao kwa makini sana. Lakini huyu mtu tarehe 26, huyu mtu aliyezaliwa tarehe 26 atakuwa ni mtu wa kupendwa sana na watu na atafanikiwa katika maisha yake. Tarehe 27 atapendwa sana na wanawake, awe mwanaume au mwanamke, na marafiki zake watakuwa ni wanawake. Mtu aliyezaliwa tarehe 28 atapendwa sana na wazazi na watamtegemea kwa asilimia kubwa na atawasaidia. Kwa hiyo tunazidi kuona jinsi gani watu wanakuwa na tabia tofauti tofauti kulingana na hizi tarehe. Haya, kwenye mtu aliyezaliwa tarehe 26 ataishi katika maisha ya dhiki katika muda mfupi, lakini atafanikiwa hadi kifo chake. Na mtu aliyezaliwa tarehe 30 atakuwa ni mvumbuzi wa kuvumbua vitu kama vile sayansi, biashara, ufundi, NK, na pia atakuwa na mafanikio makubwa sana. Na huyu mtu wa tarehe 30, basi huyu pia ndo huyo huyo atakuwa 31. Kwa hiyo 30 na 31 wote mnatembelea kitu kimoja. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa ufanye, unaweza ukajichunguza wewe kulingana na tarehe yako ama watoto wako ama ndugu zako ama watu waliokuzunguka ili uweze kupata majibu ya kweli. Kwa hiyo unaweza ukaandika kwenye comment kama kitu ambacho kimeelekezwa hapa kina ukweli ndani yake. Unaweza ukachunguza. Nimesema usije ukacomment kitu kabla hujachunguza. Chunguza familia yako ama jichunguze wewe mwenyewe.
Leo tunaishia hapa, tuonane wakati mwingine. Nawatakia mafanikio mema, lakini pia na afya njema, muwe na furaha na amani, kila mtu aweze kutatua changamoto zake katika maisha yake kama vile ambavyo anatarajia, basi na ikawe.